Inasema baada ya Yesu kusulubiwa, akapigwa, akafariki. Na alipofariki, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mwanafunzi wa Yesu wa siri aliyekuwa anaitwa Yusufu Arimathaya. Huyu Yusufu Arimathaya, Biblia inasema akatoa eneo lake na kaburi lake ili Yesu aweze kuhifadhiwa. Yaani Yesu baada ya kukata roho, na Yesu alisema kwamba nitakufa, nitakufa, na baada ya siku 3 nitafufuka. Baada ya siku 3 nitafufuka. Baada ya Yesu kufa, kukawa hakuna mahali pa kwenda kumhifadhi, hakuna mahali pa kwenda kumuhifadhi, hakuna mahali pa kwenda kumweka. Biblia inasema Yusufu Arimathaya akajitoa kwa ajili ya kumhifadhi Yesu. Mungu wa mbinguni akuinulie watu ambao wanaweza kukuhifadhi pindi ambapo kila kitu kimekataa. Hakuna anaweza kukutazama, hakuna anaweza kukuangalia, hakuna anaweza kukusaidia. Maombi yangu na dua kabla huu mwezi kukatika, Jehova Nisi aliye hai akuinulia Yusufu Arimathaya, akuinulia Yusufu Arimathaya. Nasema akuinulia Yusufu Arimathaya atakayejitoa kwa ajili yako. Akuinulia Yusufu Arimathaya atakayetoa kitu chake cha thamani kwa ajili yako. Akuinulia Yusufu Arimathaya ambaye yuko tayari kukuhifadhi wewe. Katika haya maisha ni nadra sana kupata Yusufu Arimathaya, ni nadra sana. Nikiangalia katika watu ambao Yesu alisaidia, katika watu wote ambao Yesu aliwasaidia, hakuna hata mmoja ambaye alijitoa kwa ajili yake. Hakuna mahali ambapo niliona Yesu ameenda nyumbani kwa kina Yusufu akamsaidia ala akaombea familia yake. Sijaona. Hakuna mahali ambapo Biblia inaonyesha kwamba Yesu alitoa mapepo ya Yusufu Arimathaya. Hatujaona. Hakuna mahali ambapo Yesu tunaona alienda kumsaidia Yusufu Arimathaya kwa sababu amefeli mahali. Hatujaona. Lakini kwenye Biblia tunaona kwamba Petro alikosa samaki, lakini Yesu akamsaidia Petro kupata samaki. Lakini nashangaa wakati Yesu anakosa mahali pa kuhifadhia, hatujaona Petro akijitoa kwa ajili ya Yesu. Inawezekana wale waliowasaidia wasijitoe kwa ajili yako, lakini pamoja watajitoa kwa ajili yako. Mungu atainua Yusufu atakayejitoa kwa ajili yako.
Pokea.
Inawezekana wakati ambapo hauna mahali pa kwenda, hauna mahali pa kuingia, hauna msaada wowote, inawezekana wakina Petro waliokosa samaki, wale wakina Petro waliokosa samaki, na inawezekana walikuwa wajui wapi watapeleka chakula nyumbani, ukawasaidia wakapata samaki, lakini siku ambayo wao hauna mahali pa kuhifadhika, wakakaa mbali na wewe. Ni kawaida wale waliowasaidia kukaa mbali na wewe, hiyo ni kawaida. Lakini pamoja atakaa mbali na wewe, kuna Yusufu Arimathaya atakayetumwa na Mungu. Wiki hii Bwana akutumia Yusufu Arimathaya kwa ajili yako.
Amen.
Bwana akutumia Yusufu Arimathaya kwa ajili ya maisha yako. Bwana akutumia Yusufu Arimathaya kwa ajili yako. Inua mikono, sema na uhitaji Yusufu.
Namhitaji Yusufu.
Hivi Petro akinyamaza, Yusufu ajitokeze kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna wakati Mungu anaruhusu, inawezekana pia kuna wakati Mungu anaruhusu wakina Petro wanyamaze, kwa sababu inawezekana uliwaangalia wao, inawezekana ulikuwa unahisi ni wao wanaweza kulipa sawasawa na kile ulichofanya. Mungu anaruhusu wanyamaze ili kwamba ugeukie kaskazini uwaone wakina Yusufu Arimathaya. Muda mwingine inaruhusiwa wakina Petro wakuoneshe mabaya ili kwamba yale mabaya watakayokuonesha yasababishe muone Yusufu Arimathaya.
Amen. Preach, Daddy. Amen.
Yusufu Arimathaya Ili amuhifadhi Yesu. Yesu akazikwa, lakini kumbuka Yesu alisema baada ya siku 3 nitafufuka. Wakaichukua ile Yesu wakamweka ndani ya lile kaburi. Walipomweka ndani ya lile kaburi, Biblia inasema wakachukua jiwe wakaliweka pale kaburini. Na walipolichukua jiwe walipoliweka kaburini, Biblia inasema wakaligongea muhuri, wakaliandika pale kwamba huyu mtu hawezi toka tena humo. Wakaweka na walinzi. Biblia inasema ya kwamba Yesu akiwa ndani ya kaburi na jiwe limewekwa, na jiwe limewekwa kwamba siwahi toka tena. Nataka nikwambie kuna watu wako hapa, biashara yako imewekwa kaburini, kazi yako imewekwa kaburini, ndoa yako imewekwa kaburini, na wameiwekea jiwe kwamba haitakaa ichomoke. Habari njema niliyo nayo kwamba hata kama wakiweka jiwe, kizuizi cha namna yeyote itachomoka kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amen. Napokea.
Wakaweka jiwe kwenye lile kaburi, na lile kaburi likawa liko na jiwe. Biblia inasema ya kwamba alfajiri na mapema, Biblia inasema alfajiri na mapema Maria Magdalena alienda kaburini, akiwa anaenda kaburini ili kumtazama Yesu. Alikuwa anaenda kaburini ili kutazama Yesu, ampake mafuta, ampake marashi, ampake vitu ili asinuke. Yeye kawaida yake alikuwa anajua, maana Maria Magdalena alishuhudia Yesu anaweka kaburini. Kwa hiyo hata alipoamka alijua Yesu yupo kaburini. Biblia inasema akawa anaenda ili ampake marashi, lakini kwa ghafla akashangaa, akakuta kaburi liko wazi na jiwe aliondolewa. Kuna watu ambao wana taarifa zako mbaya na wanajua kabisa kwamba upo ndani ya mateso, lakini kwa ghafla watashangaa, wakija wakizania utakuwa ndani ya yale mateso, Bwana atawashangaza kwamba hautakuwa kwenye hayo mateso.
Amen. Napokea.
Ninatangaza hivi, Bwana watangaze maadui zako ambao watakuja na taarifa ya jana. Kuna maadui zako wanatembea na taarifa ya jana kwamba jana tulimuona akiwa hana chakula, jana tulimuona akiwa yupo ndani ya mateso, jana tulimuona akiwekwa ndani ya matatizo, jana tulimuona akiwa ndani ya shida. Lakini wasahau kwamba kuna jana kisha kuna leo. Jana sio leo, jana yako sio leo, jana yako sio leo. Jana ya Yesu ilikuwa ya kuwa kaburini, lakini leo ya Yesu ya kutoka kaburini. Ninatabiri juu ya leo yako, nasema ninatabiri juu ya leo yako. Leo yako si ya kubaki kwenye hayo mateso.
Amen.
Huyu Maria Magdalena alishuhudia kabisa Yesu anawekwa kaburini na jiwe linawekwa. Maria Magdalena aliona jiwe likiwekwa kwenye kaburi la Yesu. Biblia inasema alfajiri na mapema alikuwa anaenda, lakini kwa ghafla akakuta jiwe limeondolewa. Maria Magdalena alikuwa anategemea kukuta jiwe kwenye kaburi la Yesu. Maria Magdalena alikuwa anategemea kwamba akifika pale atakuta lile jiwe liko kwenye kaburi. Kuna watu ni Maria Magdalena bado wanategemea kwamba watakuja watakuta jiwe kwenye biashara yako. Kuna Maria Magdalena ambaye bado anategemea kwamba atakuta mateso kwenye maisha yako, lakini habari njema niko nayo, Mungu atamshangaza. Lile jiwe ambalo alitegemea atalikuta, kumbe malaika ameliondoa. Habari njema niko nayo, Bwana aondoe mateso kabla adui yako hajayashuhudia.
Amen. Napokea.
Ni kweli wana haki Ya kushuhudia mateso mara ya kwanza, wana haki ya kushuhudia mabaya mara ya kwanza, lakini Mungu hataruhusu wayaone kwa mara ya pili. Wana haki kuona umeingizwa kaburini mara ya kwanza, wana haki kuona umewekewa jiwe mara ya kwanza, wana haki kuona umewekewa kizuizi kwenye biashara mara ya kwanza, lakini mara ya pili Mungu hataruhusu aone kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Napokea.
Amen.
Amen.
Kuna watu kawaida yao, yani wanaweza kuacha vitu vyao, wakaacha kila kitu chao, wakaja kuangalia tu vipi unateseka ama uteseki. Habari njema niko nayo, nataka waje washangae kwamba Mungu yuko tofauti na mawazo yao.
Amen. Napokea.
Amen. Mungu ananiambia ni kweli, kuna watu waliona jana yako ukiteseka.
Amen. Aha.
Kuna watu waliona jana yako ukiwa huna nguo, huna mavazi.
Ndio.
Kuna watu waliona jana yako ni aibu, lakini Mungu hataruhusu waione mara ya pili kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hataruhusu waone aibu yako mara ya pili.
Amen.
Hataruhusu waone mabaya yako mara ya pili.
Amen.
Hataruhusu waone ukiteseka mara ya pili.
Amen.
Biblia inasema alfajiri na mapema Maria Magdalena akiwa anaenda kwenye kaburi la Yesu, na alfajiri na mapema, alfajiri na mapema malaika wa Bwana akaondoa jiwe kwenye kaburi. Nataka nitabiri juu ya maisha yako ndani ya masaa haya, kabla haijafika alfajiri ya kesho, kila jiwe lilikuwa limewekwa kwenye biashara, kabla haijafika kesho asubuhi, kila jiwe lililokuwa limewekwa kwenye maisha yako, kila jiwe lililokuwa limewekwa kwenye kazi yako, ninatuma malaika wa Bwana walio hai waliondoe kwa jina la Yesu.
Yes. Prophesy. Prophesy. Amen.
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 Waliondoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Manake kama unafanya biashara lazima ufike pale alfajiri mapema.
Yes.
Asa kuna watu kawaida yao ni kufika alfajiri mapema kabla yako, wanaroga kwenye biashara yako. Yaani kumbe wamekuwekea jiwe kwamba hakuna mteja wa kuja kwenye biashara. Na mimi natangaza alfajiri na mapema.
Yes.
Vile vile malaika aliondoa jiwe, vivyo hivyo hivyo aondoe jiwe kwenye biashara yako. Vivyo hivyo aondoe jiwe kwenye maisha yako.